Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Hapa wakina Nehemia walipata shida sana. Manake kuna watu walipanga mashauri lakini wakaingia kwenye maombi. Walipoingia kwenye maombi, Mungu akabatilisha mashauri yao. Na lengo la wa maadui ni kwamba walitaka kazi yao isiendelee. Ndio maana anasema tuliposikia ya kwamba Mungu ametangua mashauri yao, kila mmoja akarudi kwenye kazi yake. Haleluya. Kumbe hiyo kazi ulio nayo kuna watu wanaipangia mabaya. Kuna watu wanainenea mabaya. Wanasema siku atafukuzwa kazi huyu, atatuelewa. Siku atafilisika huyu, atatuelewa. Wacha waseme hayo, wacha wayapange hayo. Mashauri yao hayatasimama, yatabatilishwa, na wewe utaendelea na kazi yako, utaendelea na biashara yako. Kuna watu wanasema siku ataachika huyu, mwache tu ajiposti. Sema amina. Wakati wao wanapanga mashauri ya kuachika, wewe ndio mambo yananoga katika ndoa yako. Ukiwafuatilia, ukiwaweka moyoni, ndio yatakutesa. Acha Mungu ashughulike nao. Sema amina yenye uhakika kabisa. Daudi anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Kumbe kinachosimama milele ni kusudi la Mungu peke yake. Shauri la mwanadamu haliwezi kukaa milele. Inawezekana lilikutesa huu mwaka unaoenda kuisha, lakini usizane kwamba mwaka unaokuja utakuwa kama huu. Ni kwamba mashauri yao yana kikomo, ila ya Mungu ndio yanaenda milele hadi milele. Walikupa shauri la kufilisika, la umaskini, haliwezi kudumu. Mwisho wake ni huu mwaka tu. Huo mwaka unaokuja wewe ni mtu mwingine, kwa sababu shauri la Mungu ni kubarikiwa kwako. Sasa lenyewe ndio linasimama milele na milele. Piga makofi mengi na vigelegele.